Kuna hii hapa taarifa ambayo nilikuwekea hapo kuhusiana na mtoto wa Mbowe, James Mbowe, ambaye amekanusha taarifa hiyo, ambayo hiyo taarifa inaonekana imetengenezwa, sio ya ukweli, ni taarifa ya mchongo ambayo inasemekana iliandikwa na Godbless Lema. Sasa Lema pia ameichukua hii taarifa na kuja kuandika hapa kupitia kwenye ukurasa wake kwamba punguzeni upumbavu kidogo tu. Okay, na akaweka hiyo taarifa inasomeka: mtoto wa Mbowe James Mbowe ambaye ana kesi ya madai mahakamani kwa kosa la kutowalipa mishahara wafanyakazi wake zaidi ya miaka mitatu, leo anamhujumu Lissu kwa kumnyima vifaa vya muziki. Nilikuwekea hiyo taarifa hapo mwanzo, kama hujaipitia ipitie. Sasa Lema ameweka na kukanusha na kuandika kwamba punguzeni upumbavu kidogo tu. Okay, huyu anasema James Mbowe, ulipaswa kutumia hekima ndogo tu ya kutaka kujua ukweli wa habari hii. Badala yake umekurupuka kwenda kutoa shutuma mtandaoni. Hii inaonyesha ni jinsi gani ulivyo na chuki binafsi kwa Godbless Lema. Si ndio? James Mbowe alienda akaiandika hii taarifa, amini ali screenshot hii na akaenda akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaambia watu mpuuze hii taarifa, ni ya uongo. Huyu anasema Kigogo ni mpumbavu sana na haya yote huenda anayafanya yeye. Okay, huyu ambapo Kigogo yeye aliandika sasa si vifaa ni vya kwao, nunueni vya kwenu. Au sio bana? Ambapo naye aliweka pia hiyo taarifa. Huyu anasema jinsi hata ya kutunga uongo walishindwa. Mtoto aliyeambiwa anadaiwa hata sio James Mbowe bali W Mbowe. Hawana taarifa na katika hilo bado wameandika upumbavu. Of course ni wapumbavu plus. Huyu anasema mnajitekenya sana Chadema kutengeneza kiki. Okay. Huyu anasema hapo ndio mtuelewe tulipokuwa tunasema Mbowe anaitumia Chadema kama sakosi yake binafsi. Kama leo hii ingekuwa hivyo vifaa vimenunuliwa na kusajiliwa kitaasisi, hayo yasingejitokeza. Huyu anasema kwani ni lazima uchukue kwa mtoto wa Mbowe? Mbona mnakuwa wapumbavu sana? Au dogo ana nguvu gani kwenye hayo mambo? Huyu anasema sasa vifaa ni lazima kutoa. Kwa nini chama kisikodishe vifaa au kununua vifaa vipya? Huyu anasema mimi naona wewe ndo mpumbavu plus, kama kawanyima si akakodi kwa majizo. Okay, hiyo ni comment yake. Wanasema wanataka kuchonganisha na familia ya mwenyekiti aliyepita. Wanasema James Mbowe ana sifa ya kuwa mwanasiasa, ajikite kwenye biashara. Huyu anasema yani unakuwa na vijana kama hawa wenye taifa, kwenye taifa, hakika Tanzania ni taifa mfu. Okay. Huyu anasema nimekuita Facebook nikaja huku kumbe ni wajinga wanakuchonganisha. So hiyo inaonekana ni taarifa pia ambayo ilisambaa Facebook, hiyo screenshot. Huyu anasema wanikumbusha hayati Mwalimu akifafanua tofauti ya upumbavu na ujinga, yani foolishness versus stupidity. Huyu anasema tunakemea pepo. Anasema si ununue vya kwenu. Ukiwa anasema hivi Godbless Lema, hiyo familia imekukosea nini? Kwa nini usifanye yako tu? Stop that please. Yameandika hivyo, anasema kwa kweli dogo sijui kama anajielewa. Nimempa dawa kidogo. Huyu anasema mkuu, nikajua ni wewe umejilipua kama Ntobi, baadaye nikakumbuka mnatofautiana sana. Huyu anasema wajinga sana. Huyu anasema CCM wanahangaika sana na hapo bado Chadema hatujaanza kazi. Huyu anasema Lema unaongea mambo mepesi sana. Huyu anasema ni upuuzi mtupu hapa kwanza. Dudley Mbowe, Mahakama Kuu division ya kazi failure to appear, ambapo ni issue ndogo sana. Huyu anasema ni wao wana dhamira mbaya na uongozi huu mpya, mbona drama nyingi sana, si waseme tu. Wanasema waambie wapungu. Okay, huyu anasema wamezidiwa. Huyu anasema hawa jamaa hawezi kupunguza ujinga kaka. A stupid person doesn't know he is stupid. Wao wanaona wamefanya mishe ya akili sana. Huyu anasema na mimi nilijua ni uchonganishi tu huu. Huyu anasema wajinga wameishiwa hoja, wamebaki na uzushi tu. Huyu anasema amina kamanda. Huyu anasema once commander always commander. Wanasema nunueni vya kwenu kwani vifasi vyake. Wewe Mkanada mtu wa hovyo sana. Wanasema zero, I mean zero blame plus. Wanasema hii itakuwa ni taarifa ya kweli. Wanasema nimeona na mimi, kwani huyu sio wewe? Watu wametengeneza, inaonekana kabisa Godbless E Lema hapa. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo. So comment ni nyingi kwelikweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini Lema amesema punguzeni Upumbavu kidogo. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe, comment yako ni nini kwenye hii hapa.